Ukifunga na kuomba hayatoki, maana umejitia na unataka. Shalom. Yaani huyu dada alivyovaa, ana cheni ambayo hata mimi sina, ana hereni safi, gauni lake limesoma, anazo kuku zaidi ya 20, anayo kibiashara yake anayofanya, alafu eti anaenda kupiga fone kwenye mstari wa SACCOS, anasema na mimi ni maskini, nataka nipewe hela ya SACCOS.
Sasa naitwaje hiyo hela?
Wewe unaenda kupiga fone unapokea hela ya nini? Ya tasa. Wewe una nyumba ya bloku, wewe una kuku, wewe una ng'ombe, wewe una shamba, wewe una biashara, wewe una kazi. Eti unasema nataka hela ya tasa. Yanayotoka wapi? Kataa hilo jina la umaskini, maana ukikataa Mungu analeta baraka kwako. Eti tasa.
Unajiita unasema mimi masikini.
Kwa unataka hela ya nini?
Ya tasa.
Tukija kwako tunashangaa. Maana kila siku nakula nyama. Chakula yenyewe unayosoma wenzako watuli. Nyumba ya bloku, kitanda, kila kitu kipo kwako. Alafu cha ajabu unaandika jina lako, jina la mke wako, jina la watoto wako. Hivi lengo la hiyo hela huo ni nini? Kusaidia kaya maskini, watu wasiojiweza. Alafu wewe unapiga nini? Fole, unataka hela ya tasa. Yaani manake wewe ni maskini. Leo kataa hilo jina la umaskini. Kataa kwenye nafsi yako, kataa kwenye biashara, kataa kwenye kazi ya mikono yako. Iweke pembeni. Jiite wewe ni mbarikiwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema amina kama unanielewa hapo. Muulize jirani yako, wewe maskini? Mwenyekiti asipokuandika jina unasemaje? Kesho kutwa sikupi kura yangu, maana hujaniandika jina. Huyu mwenyekiti hafai. Tena unapeleka unasema huyu mwenyekiti ana upendeleo. Kisa tu Mungu amemuongoza, amemwambia usimuandike huyu, maana anastahili kuitwa maskini, anastahili kuitwa mbarikiwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Nataka hela ya tasa, lakini kila mwisho wa mwezi anapokea hela kwenye kampuni fulani, labda analipwa 200,000, labda 150,000, lakini anapokea nini?
Manake umejiita maskini wewe.
Alafu kesho ukiwa maskini unaanza kumlaumu mchungaji, kama maombi ya mchungaji hayana nguvu, unasema basi Mungu yuko wapi? Unalaumu mpaka kanisa, unaanza kusema kuna wachawi. Hakuna wachawi wanaoweza kushindana na aliyekwisha kuokolewa. Hakuna, hakuna. Nakataa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Sema amen. Nataka nione mtu aliyenielewa hapa kwamba mchungaji, nimekuelewa katika somo la leo. Hebu mpe jirani yako mkono hapo, mwambie umemwelewa mchungaji hapo. Mimi ningekuwa ndio nagawa zile hela, ukija kwenye fone na kuangalia jinsi ulivyooga kwanza, inabidi ninuse hiyo nguo yako inanusa sabuni ya kuku au ya takasa. Nikisikia harufu harufu nakwambia nenda hapa. Wakristo, kuna majina mnayatafuta ambayo hayawafai ninyi.
Shalom.
Wewe sio maskini, kataa leo, inawezekana. Umaskini tunakataa kwa namna hii. Kwanza nimeokoka, namba mbili namwamini Yesu, namba tatu nina mikono, nina macho, nina miguu na kwenda shambani na kwenda kufanya nini? Kazi. Maskini ni mtu ambaye ni kilema. Lakini kuna vilema leo ni matajiri kuliko wewe. Wenzako anajua Dar, anajua Mombasa, anajua Mwanza, anajua Musoma. Wewe na miguu yako yote na mikono na macho unajua tu pale kijijini kwako hapo hapo. Ndio maana hata ukienda hospitali daktari anakuambia shida yako ni kwamba huli mboga za majani. Maana unasema
Mimi ni morani, mimi si mboga za majani.
Tembea uone mengi. Wako wapi Watanzania wanaonielewa hapa? Hakuna kisicholiwa isipokuwa kile tu ambacho ni najisi, kile kilichokufa, lakini kilichokatwa shingo kwako ni halali, kama mboga za majani. Nashangaa eti mtu anaenda hospitali, dokta anampima, anamwambia kale mboga, unaanza kumsikia. Mambo hayo yamepitwa na wakati. Sasa tuko kwenye kizazi cha teknolojia, mambo ya kisasa. Acha masuala hayo, njoo twende kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Jirani yako mkono, mwambie unaelewa somo la leo. Ndio maana mimi nawashangaa watu, eti mtu anapelekewa msako, anaenda kukamatwa kisa hajajenga choo. Yaani hana choo nyumbani kwake, choo hana. Maana yake anaenda kwa jirani. Kuna mambo mengine sisi Wakristo kwetu ni aibu, tukatae leo kwa jina la Yesu aliye hai. Inatakiwa mataifa watusome sisi, watuige sisi. Ni aibu unakamatwa, unapelekwa ofisi ya kijiji au polisi, huna choo. Sasa kule unaenda unasema Bwana Yesu asifiwe, watakuelewaje kule? Utawahubiri nini? Kamilisha mambo yako yote ya kimwili na ya kiroho, ili ukisimama popote unaweza kuelezea mambo yote. Sema amen. Wangapi wamenielewa hapo? Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe ni barua unayosomeka. Hebu fanya mkono wako namna hii, fanya tu namna hii. Fanya tu, fanya, punga tu namna hii, punga tu. Angalia mkono wako, kuna herufi gani imeandikwa? Imeandikwaje? Kwa nini Mungu aliandika M? Kwa nini? Alikosea?
Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni nani?
Kuna watu ambao wakimchagua mwenyekiti wa kijiji au diwani au mbunge, wanasubiri maendeleo yaletwe na mwenyekiti wa kijiji. Anakuja kukujengea nyumba yako, anakuja kukuwekea kitanda ndani. Sikiliza, kazi ya serikali yeyote ni kusimamia amani na kukusanya kodi. Maandiko yanasema asiyefanya kazi na asifanye nini? Ama unamsubiri mwenyekiti wa kijiji akuletee maji nyumbani kwako? Unasubiri akutengenezee barabara mpaka mlangoni? Unasubiri akuletee kitanda? Unasubiri akujengee nyumba? Unasubiri akuletee mahindi? Fanya kazi kwa mikono yako, fanya kazi uone jasho, uweze kupandisha mdomo iende tumboni.